Moyo. Lakini pia tohara ni kitendo cha kuikata nyama ya nje. Kwa wanaume wanaelewa kwamba wanaume na wamama ambao wamewahi kupeleka watoto kwenye tohara wanaelewa kwamba kuna nyama huwa inakatwa, inaondolewa. Maana yake kuna sehemu ya mwili ama ya maisha yako lazima ife ili Mungu aishi. Wawili hawawezi kukaa ndani ya mwili mmoja. Kuna sehemu ya maisha yako, ya mwili wako, lazima ife ili Mungu aishi, ili Mungu aonekane. Huwezi kuwa unapenda sifa alafu ukatarajia Mungu atajiinua wakati wewe ni mpenda sifa. Ni lazima sehemu inayokufanya upende sifa ife ili Mungu aonekane. Kuna baadhi ya matendo na mienendo yako lazima ife ili Mungu aonekane. Na taratibu ya kuiua hii ina maumivu makali sana. Kama mtu ambaye anafanyiwa tohara ni maumivu makali sana, lakini unakubali ife kwa ajili ya Bwana. Kadiri unavyozidi kufa katika maisha ya mwili na ulimwengu huu, ndivyo Mungu anavyozidi kuchukua nafasi ndani yako. Mungu hawezi kuchukua nafasi ambayo tayari inakaliwa na mwingine, sio utaratibu wake. Mungu anapenda kukaa kwenye nafasi ambayo imeachwa wazi kwa ajili yake. Mwanadamu ana uhai wa aina nyingi sana na ana mauti za aina nyingi sana. Hata kuacha ulafi ni aina ya mauti. Kuna mauti nyingi ambazo unahitaji kupita ili kuweza kufika unapotakiwa kufika. Na pana tofauti kati ya mauti na ganzi.